Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni Novemba 5 ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na hivyo ndivyo ambavyo imetamatika Benjamin William Mkapa, dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi bora barani Afrika, ikiwakutanisha miamba ya soka kutoka nchini Tanzania, Simba dhidi ya Yanga. 5G unaweza ukasema hivyo, 5-1, mnara umesimikwa baada tu, unaweza ukasema tangu kurejea kwa Benjamin Mkapa kupisha matengenezo yale ya kuboresha zaidi kuwa miongoni mwa viwanja bora barani Afrika na dunia kwa ujumla. Tano ndio zimeanza kufungwa katika uwanja huu. Huenda na mimi hii ndio suti yangu ya kwanza kushuhudia 5G ndani ya Benjamin Mkapa. Niko na Utopolo, shabiki kindakindaki wa Yanga. Mambo vipi?
Na ni mwanachama wa Yanga. Mimi sio shabiki, mashabiki wana watoto wa Mudi.
Wewe ni shabiki na ni mwanachama wa Yanga unayetambulika.
Mimi Alafu na ni rais wa Wahehe wote Tanzania. Sasa na hisi yale malipo walikuwa wanatupigia kelele. Unakumbuka walitufungaga tano hao. Walitupigia kelele sana. Sasa leo ewe njiwa, ewe njiwa, sasa hivi sio peleka, rejesha, yani kama kwamba zile tano zile walizotupigaga ndo hizo hapo.
Peleka salamu.
Kwa hiyo waambieni kwamba sasa hivi mimi level zangu ni za Raja Casablanca, Mamelodi kule kafu kule. Hizi ndio level zangu. Watoto wa Mudi hao waenda kashindana na Dodoma Jiji, waenda kashindana na nani wale Yefu, waenda kashindana labda na Azamu. Mimi level zangu sasa hivi ni kafu kule. Kwa hiyo waambieni wanaposema kwamba dabi ya Kariakoo sasa hivi kwenye utani tushatoka. Mimi sio mtani wangu huyu bwana. Kwa sababu mimi ukizungumzia kwamba kwa nini sio mtani wangu? Mimi kwenye range za kafu za FIFA nipo kule kafu, yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi nimemzidi kila wakati mavuno niliyoyavuna mimi ndani ya nchi hii hawezi kunifikia. Kwa hiyo huyu sio mtani wangu, huyu kama mzurulaji kama wazurulaji wengine. Kwa hiyo sasa hivi utani mimi na wao mimi sitaki tena, kwa sababu hata msemaji wao alisema mechi hii anakwenda kukutana baina ya wavulana na wanaume. Kwa hiyo mwambieni akija mjini sasa hivi habari ya mjini kitu cha 5. Mwambieni na kama hajalizika mwambieni kesho kuna dakika 10 zimebaki. Maana nasikia refari kule kamaliza mpira dakika 80, dakika 90 hujafika. Kwa hiyo mwambieni kama anahitaji tena, mwambie turejeane siku ya kesho. Hii ndiyo Yanga ya Pila Gamondi, Pila Arsene Wenger, Pila Winome. Hatushindana watoto wa Mudi, watoto wa Papa. Mwambieni huyu Robert alikuwa anajisema kwamba hajafungwa kwenye ligi kuu. Tumemgonga, tumemnyoa kipigo cha paka mwizi. Angalieni nimeenda kupaa tena kwenye nafasi yangu kwa ushindi mnono toto ambalo lilikuwa lijafungwa. Leo hii nimeenda kulibamua. Kwa hiyo mwambieni level zangu mimi ni za kimataifa. Ebo, mtoto mdogo atutishe na huyu naye atutishe. Why? Kwa nini? Hii ndiyo Yanga. Nani tena kama Yanga? Nani? Nani kama Yanga? Hakuna kama Yanga. Nani kama Pila Gamondi? Na mwambieni Ahmed Ally aenda kaongelee kwa watoto wenzie huko. Kwangu mimi hafui dafu. Ebo, yani mtoto aongee na wakubwa aongee na mtoto aongee. Mwambieni kama hajalizika turejeane siku ya kesho. Kwa tunarudi leo nyumbani. Kitu cha 5. Leo naenda kulala mguu juu, mguu juu, mguu wa yani juu wa bati huko. Nini bwana, mimi naongea na watoto wadogo. Mimi naongea na watoto wadogo. Mimi siongei na watoto wadogo. Mimi level zangu Raja Casablanca. Mimi naongea na watoto wadogo. Mimi level zangu za Raja Casablanca. Wewe unafikiri CAF kunichagua mimi kuwa niende nikagombea zile tuzo za klabu bora barani Afrika? Unafikiri CAF walifanya umbambamba kunichagua mimi? Nimepeleka wachezaji wawili, Fiston Kalala Mayele na Djigui Diarra. Wewe unafikiri umbambamba huo? Mimi sasa ishaonyesha kabisa, nishapelekea taarifa CAF kwamba ishaonekana mpaka sasa hivi mwanaume nani na mvulana ni nani. Yaani mwanaume atambe na kitoto kitambe. Ebo, le kesho naamka saa 8. Yaani hili ndio pira winome, pira wiyangasule. Nani kama Yanga? Huyu ndio Engineer Hersi. Hana umbambamba kwenye kupanda kusajili. So wao wakishamuona mchezaji mzurulaji wanamsajili. Nani kama Yanga jamani? Nani kama Yanga?
Bwana, shukrani sana.
Bwana, poa poa.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.